Hawezi kaa pamoja na wasio safi. Angalia mtindo leo. Angalia mtindo ya leo ya uvaaji, mitindo ya ususi, mitindo ya maisha, filamu zinazotolewa leo, michezo ya leo. Wale mnaopanda magari ni mashahidi. Yaani ukipanda gari mpaka unaumia, unasema jamani, hakuna anayelalamika, hakuna anayeuliza hata swali. Angalia vitu vinavyoonyeshwa kwenye ile skrini ya kwenye gari. Majitu yako uchi anaimba, watu wanaangalia na hakuna anayelalamika. Zamani angalau waimbaji walikuwa na kastaha kidogo, waimbaji wa dunia angalau walikuwa wanaficha maungo yao. Angalia leo ndio wamejiachia kabisa, wako uchi. Hata waimbaji unaoona leo makanisani wanaitwa wasanii wa nyimbo za Injili. Angalia michezo inavyochezwa makanisani. Angalia watu wanaoimba kwaya walivyovaa. Angalia, ndipo utajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Teknolojia unayoiona, vyote hivi vinakuja na uovu, vinakuja na uovu kila siku. Lengo ni kuondoa utakatifu kwa wana wa Mungu. Ndio maana nakwambia jitenge tafadhali. Hii teknolojia unaweza ukafaidika, lakini pia inaweza kukupoteza. Angalia mambo yaliyoko kwenye TikTok. Utakapo unacheka muda, saa moja inaisha, saa la pili, saa la tatu, hakuna ulichofanya. Saa nzima, masaa mawili, masaa matatu, mtu yupo kwenye TikTok. Utahukumiwa kwa kupoteza muda, kwa kutumia muda vibaya. Utahukumiwa. Kwa nini? Ulitumia muda vibaya kwenye TikTok. Ulitumia muda vibaya kwenye TV. Ulitumia muda vibaya kwenye simu yako. Maandiko yanasema kwamba tufanye nini? Tuokoe muda. Tuokoe muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka kuwatenga watu wake kwa ajili ya unyakuo. Mungu anataka kuwatenga watu wake kwa ajili ya unyakuo. Ndio maana Mungu anawatakasa watu wake kupitia nini? Neno lake na kupitia Roho Mtakatifu. Biblia inasema watakase kwa ile kweli, maana neno lako ndio nini? Ndio kweli. Na maandiko yanasema ninyi mmekwisha kuwa safi katika lile neno nililokwisha fanya nini? Kuambia. Mungu anawatakasa watu wake kwa neno. Pale unaposikiza neno na kusoma neno unatakaswa. Lakini Roho Mtakatifu pia anakutakasa na kukupiga muhuri kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu anawatenga, anawaambia tokeni, tokeni kwake, msishiriki mapigo yake. Angalia kitabu cha Ufunuo Yohana 10 na ngapi? 18. Tokeni kwake, msishiriki mapigo, enyi watu wangu, tokeni. Mungu anawaita tokeni kabisa, msishiriki mapigo yake. Ufunuo Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 4, 18:4. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Tokeni. Mungu amekumbuka maovu yake. Angalia, anasema tokeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unyakuo utakuwa ni hukumu kwa watakaobaki. Unyakuo itakuwa ni hukumu kwa watakaobaki. Ndio maana anasema toka kati yao katengwe nao, asema Bwana. Pale unyakuo utakapotoka ndipo unaangalia yale mapigo yale yaliyoandikwa katika Ufunuo 16 ambayo inaitwa vitasa. Vitasa. Hey. Vile vitasa, wale malaika walio tayari kupiga zile baragumu na vile vitasa vitaanza kutolewa hukumu kwa waliobaki. Unyakuo utakapopita ni hukumu kwa waliobaki. Ndio maana inaitwa sikukuu ya Bwana. Kwa nini inaitwa sikukuu ya Bwana? Itaambatana na mapigo watakuwa wamebaki duniani. Ole ni kwa ulimwengu watakaobaki. Lazima kama kanisa tuombe kwa juhudi kubwa na kumtaka Bwana atusaidie. La sivyo, Biblia inasema wengi watataka lakini hawataweza. Biblia inasema jitahidini kuingia kwa sababu wengi watataka hawataweza. Wengi wameingia, wamekuwa wakienda makanisani wanaitwa Wakristo lakini hawajai kuwa na Kristo. Hawajai kuokoka. Hawajai kumwamini Yesu. Mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Atakuwa ndani ya Kristo lakini ni muongo. Ndani ya Kristo lakini hajasimama. Anadanganya. Kwa nini? Maisha yake yote anaangalia vitu vya kidunia. Anaangalia maisha vinavyoelea. Biblia inasema msiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana ambavyo vyadumu hata uzima ni wa milele. Sasa wewe ukiona maisha yako tu unaangalia vinavyoonekana, hujawahi kuokoka. Hujawahi kumwamini Yesu hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Jitenge na ujiokoe na wahubiri wa uongo. Wahubiri wa uongo. Jitenge na Wakristo wa uongo. Wakristo wababaishaji. Wakifanya lile wala lile haina, sio dhambi wala sio shida, unaweza ukafanya. Hao ni sumu, ni nyoka. Jitenge nao. Watu waongo ambao wanachukulia very easy, wanarahisisha neno la Mungu. Hao watu ni sumu, jitenge nao. Unanielewa ndugu? Ili Mungu akupokee, toka kati yao. Ndio maana Ezekieli sura ya 12. Angalia Mungu alichomwambia Ezekieli. Ezekieli sura ya 12 mstari ule ni wa kwanza. Maandiko yanasema, Ezekieli 12 mstari wake ni wa kwanza. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni. Hebu sikiliza hilo neno. Yaani wana macho lakini hawafanyi nini? Hawaoni. Wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi. Basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao, nawe utahama toka mahali pako hapa mpaka mahali pengine mbele ya macho yao. Labda watafahamu, wajapokuwa ni nyumba iliyoasi. Mungu mwenyewe anasema labda, yani yeye mwenyewe Mungu paka na wasiwasi, yamkini watafahamu, yamkini watafahamu, ijapokuwa ni nyumba yenye kuasi, yamkini watafahamu, yamkini. Yaani yeye mwenyewe, yani mpaka anasema yamkini hao watu watajua ukihama mbele ya macho yao, huenda watajua. Kwa nini? Ni nyumba yenye kuasi, ni watu waasi, ni watu waovu, watu wanaothamini maisha ya dunia, watu wanaothamini maisha haya. Toka kati yao. Ndugu, usiguse kitu kilicho kichafu. Usiguse kitu kilicho kichafu. Ndio maana Bwana anakataza hata watu wake wasiguse hata mawigi yao, wasiguse hata makeup zao, usiguse hata vitu vyao vilivyo vichafu. Jitenge kabisa, jitenge na video chafu, jitenge na picha chafu, jitenge na vikundi vichafu viovu vinavyozungumza maneno yasiyo na maana. Milele i karibu sana mno. Kesho ni mbali sana, lakini milele i karibu sana mno. Lazima ujue utaishi milele ipi baada ya kufa. Milele kuzimu au milele pamoja na Bwana. Mtu atakuletea habari hiyo, habari yenyewe ni chafu. Anakuletea habari lakini mama fulani unasikia, ila usimwambie. Habari chafu. Anakuletea mateto, anamwongelea mtu fulani na unakubali. Habari chafu. Hiyo habari inakudefile your body, inakudefile your soul, inakudefile your spirit, inakuchafua. Utaona ni kama ya kawaida, lakini inachafua moyo wako. Imeondoa kiwango fulani cha kiroho, imeondoa baadhi ya viwango fulani vya kutembea na Roho Mtakatifu. Inavujisha nguvu za Roho Mtakatifu. Chupa imejaa, imetoka kwenye maombi, chupa imejaa. Angalia maneno unayopokea, angalia uchafu unaopata, chupa inaendelea kuvuja. Chupa iliyojaa huwa haizami kwenye bahari, haizami. Ndio maana ukijaa Roho Mtakatifu hautazama kwenye dunia hii. Dunia hautazama, utakuwa wakati mwingi unaihurumia na kulia kama Yeremia alivyolia akasema, natamani sana ningekuwa na kibanda huko mbali, niondoke nikakae huko, maana kizazi hiki ni wazinzi wote. Yeremia anatamani aende huko akakae. Ndivyo utakavyokuwa unalia kila siku. Utatamani uhame, utatamani ukakae mapolini. Ndio maana hata Paulo anasema ingetulazimu tungeliondoka katika dunia hii, lakini mambo yalivyo Hatutaki kuwa na watu wanaoitwa ndugu wakiwa ni wazinzi, watukanaji, walevi. Hatutaki kuwa na hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mtakatifu. Ndio maana anasema katika neno lake, kama yeye aliyewaita alivyokuwa mtakatifu, ninyi nanyi weni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Katika mwenendo wenu wote. Hakuna ushirika kati ya watu wasiompenda Mungu na watu wanaompenda Mungu. Ukijijua we ni nani, utajitenga na dunia. Na pia utajitenga na watu wasiofaa. Ukijijua wewe ni nani. Mtu yote aliyejijua yeye ni nani, he is very serious. He is very what? Serious. Mtu aliyejijua yeye ni nani, he is very serious. Ukijijua wewe ni nani, utajitenga na nini? Na dunia. Haleluya.